Wanakijiji wengine wanapata fursa kabla ya mazishi ya mbunge wao ambaye aliwatumikia kwa miula mitatu. Mtazamaji, na kwa hivi sasa nipe fursa niweze kukaribisha nyanya yangu hapa Jane Wanjiru. Jane Wanjiru ukimwona very strong na ameniambia kubatisha batisha kama 80 hivi, kama miaka 80 amekaa nayo hapa, lakini ukimpata pale Gilgil, kwa watu ambao hutembea Gilgil utamkuta na kibanda chake pale auza mboga na nini, akifanya shughuli yake ile kwa sababu ya kusaidia familia ama mtoto wake. Labda pengine tuzungumze na Jane, nitakukaribisha. Najua Jane pia atakuwa anasaidiwa na Margaret Nyambura, maanake Jane hakunificha, naambia Rashid, mimi shule sikwenda. Kwa hiyo nitapambana na wewe, Kiswahili kikinilemea kabla nichanganye na lugha ya nyumbani Margaret atanisaidia. Naam. Jane, karibu sana.
Asante sana.
Na mimi nafurahi kwamba wewe ni mchangamfu sana.
Sasa mimi naitwa Jane Wanjiru Gitigi. Ni mzaliwa wa Matara, Kiambu. Ngoka Rĩrĩcua, Turasa. Ndauma Turasa rĩ, ngĩũka gũkũ Gilgil.
So unaishi Gilgil na kidogo na
Gilgil na ngĩtuĩka mũbiacara.
So unafanya biashara hapo Gilgil. Niko vizuri nyanya, usiwe na wasiwasi.
Nyendagia kibanda-inĩ.
Kazi ya kibanda.
Njikarĩte Gilgil rĩ, ngĩgĩa ciana igĩrĩ.
Oh, watoto wawili.
Ũmwe agĩkua.
Mmoja akafariki.
Ngĩtigwo na ũmwe.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na watoto wawili, mmoja alifariki, mmoja yuko. Katika watoto wawili alikuwa kwa kiume wote, wa kike wote ama?
Ũrĩa wa mbere arĩ kĩmwana.
Alikuwa kijana. Huyo ndiye alifariki. So wa kike ndiye ambaye yuko.
Ngĩikara nake ngĩmũrera akĩneneha.
Mmemlea akawa mkubwa, tuendelee.
Ĩĩ. Ndamũrera rĩ, agĩkĩneneha akĩgĩa na ciana igĩrĩ.
Ana watoto wake.
Aracoka mũndũ ũrĩa aikaraga nake rĩ, aikara nake rĩ, mwaka wa
2024.
Ehe. So huyu ambaye anamzungumzia huyo mtoto wake wa kisichana ni huyo ambaye alipata watoto wawili, sivyo? Alafu katika huyo mtoto wake ana bwana.
Alikuwa na bwana. Alipata watoto wawili, alafu akawaacha kwa shosho.
Kwa shosho.
Akaenda akaolewa tena. Akapata watoto wengine. Hao watoto wenye walipata, sasa kufikia mwaka wa 2024 akinieleza story yake, ndio aligonjeka mwezi wa 7.
Mtoto wake sasa.
Huyo sasa mtoto wake mwenye alikuwa na watoto. Wakati aligonjeka, shosho akamchukua akampeleka pale Nakuru hospitali. Wakalazwa miezi 2. Kulazwa hiyo miezi 2, ananieleza kwamba kwa huo muda wa miezi 2, huyo bwana aliyekuwa ameoa mtoto wake aliwa visit siku 2 peke yake.
Kwa miezi miwili.
So kumaanisha alitoweka after ugonjwa umekuja. Huo wa kuparalyze side moja. Wakalazwa miezi 2, alafu wakareleasiwa from the hospital. Kureleasiwa, walikuwa na bill, akinieleza walikuwa na bill ya more than 50,000. Wanakijiji pale anaishi panaitwa Ngomongo. Kwa tu Gilgil. Ndo walimsaidia kulipa hiyo bill.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba unaniambia yule mtoto wake wa kisichana alikuwa na watoto wawili.
Alikuwa na watoto wawili mbeleni.
Akampa mama yake akae nao, ambaye ndio Jane kwa. Na baadaye akaenda nje akapata wengine wanne.
Akapata wengine, akapata wengine watatu.
Watatu, kwa na watoto watano.
Ana watoto wa sita.
Sita.
So pale nje before agonjeke alipata watoto watatu na yule bwana yake.
bwana
Akagonjeka ndo akarudi na hao watoto watatu, sasa wakakuwa watano. Akanieleza wakati alitoka hospitali mwaka wa 2025 akiwa bado mgonjwa, shosho akiwa pale biashara pale Tao, kurudi wamekaa kidogo, anaona msichana ameanza kupata mimba, imeanza ku grow. Sasa juu ya ile ugonjwa huyo msichana kuna venye kiakili anasahau mambo, hata watoto wake hawakumbuki majina vizuri, hawakumbuki hata majina. So akajaribu kumuuliza hii mimba ni ya nani? Shosho akaniambia hakumueleza chochote. Naona sasa ako na mtoto mwingine mdogo mwenye saizi ako miezi 7.
So kwa ufupi ni kwamba unasema kwamba alipooza sehemu yake ya kulia kwa taarifa tunaona kwamba sehemu yote ya kulia upande wa right amepooza. Na sasa hivi yeye anahudumiwa na shosho.
Shosho.
Na watoto wake wanahudumiwa na Na shosho kazi anaoifanya ni gani ya kuwahudumia watu wote saba?
Shosho. Hiyo ya kibanda ya kuuza nyanya, tumboga kidogo hapo, hiyo peke yake.
Na kwa Kiswahili unijibu, unapata kama pesa ngapi kwa siku?
Saa ingine sipatagi nyingi, napataga 150. Na mimi napeleka tu watoto.
Mia na hamsini.
Na ndimateithagia na ndirona ngĩteithĩka rĩu.
Anasema anajaribu kuwasaidia lakini haoni akiweza kuwasaidia. Juu kwanza kwa umri wake, kukuwa yeye ndo breadwinner saizi kwa watoto saba plus huyo mgonjwa, lazima huyo mgonjwa apelekwe hospitalini juu ya therapy. Anakosa hata hiyo. Mara zingine alituambia wanalala njaa. Ndio tukuje kujua hii story yake. Tulifungua academy. Inaitwa Gilgil Football Academy. Hapo Gilgil. Tukaenroll watoto, tukaita wazazi meeting ili tueleze vile tunaona future ya watoto na kugroisha sports in youth. Tukawaita. Shosho ndiye alikuwa wa kwanza kufika kwa meeting.
Oh, akaleta mjukuu wake.
Hata tu kudhania yeye, tulidhania amepotea njia. Juu tu kudhania kwa hiyo group yenye tuko nayo ya watoto, mzazi mmoja anaweza kuwa this age. Akasema hapana, anamtuia hapo. Tukamkaribisha. Tukam hold on meeting yetu vizuri, tukawaelezea wazazi na wakaenda nyumbani. Since tunafanyanga training on a daily, the next day shosho akakuja, akatupata pale kwa uwanja. Tukiwa na director. Akatuita hapo kando akasema alikuwa anataka kuongea na ofisi. Ili tukuje kujua story yake, ndo alikuja akakaa hapo akatueleza story yake, akasema alifurahishwa na kile ambacho aliona hapo jana. Hiyo siku tuli hold meeting. Aya, akasema lakini angependa sana kusupport huyo mjukuu wake juu anapenda mpira lakini hana uwezo. Ile akatuelezea hiyo story yake yote. Tukasema kuhakikisha tutaenda kumtembelea nyumbani tuone.
Kwa hiyo usiniambie kwamba hamkumchukua huyo mchezaji.
Tumemchukua.
Ungeniambia hujachukua tungekosana vibaya sana.
Hapana, tulimchukua.
Sababu ingekuwa ni kama ambaye umezidisha shida kwa sababu kama nyanya mwenyewe ana miaka 80 na ameona kwamba huyu kijana ana kipaji. Huwezi jua huenda kipaji kile kile kaja kasaidia familia, maana yake tukijua siku hizi soka ni ajira, si kama zamani tulikuwa tunacheza for fun. Kwa hiyo mlipokwenda mkapata uhakika kwamba kweli.
Alitueleza story yake vile yeye huwa anajaribu kung'ang'ana pale sokoni auze ili watoto aweze kulipia hao watoto school fees. Ni yeye bado anawalipia school fees.
Na hiyo 150 ya siku. Ama shoshu na pesa zako za siri ambao watu hawajui.
Iria ndarĩ nacio rĩ, iria ndarĩ nacio nĩ ciarĩirwo nĩ thibitarĩ.
Anasema zenye zote alikuwa nazo alipeleka kwa hospitali juu ya mtoto.
Na iria ingĩ makarĩa.
Hata tulitembea hadi shuleni. Shule yenye hao watoto wanasomea wanajua the whole history yao.
Na shoshu unapendeza hivi, umevaa vizuri, unasema una pesa shoshu, na umependeza namna hii.
Watoto ciana nĩ irĩte na iria ingĩ ndĩramatwara cukuru nacio rĩu nĩ ithirĩte. Rĩu ndirona kĩa kũmateithia.
Na mimi napenda kitu kimoja kwa Shoshi ni kwamba hajaenda shule lakini anajua umuhimu wa elimu. Kwa sababu ukiona kwamba anasema ingekuwa ni mzazi mwingine anasema hata mimi sikusoma, nyinyi mnanisumbua, lakini anasaidia kuhakikisha kwamba watoto ama wajukuu zake wanaenda shule na anaamka kwenda kupambana na kuuza matunda na mboga hapo Gilgil, sehemu ya Gato, alitoka Gatondo akaja Gilgil ili kuhakikisha kwamba anasaidia watoto, lakini ana mama wa wale wajukuu ambaye amepooza. Tumsaidieni. Nafikiri hapa kuna vitu viwili, ni kumsaidia yule ambaye amepooza vile vile apate therapy na nini, lakini pili ni kusaidia Shosh. Shosh tukimpa biashara ya maana, mimi naamini tukimpa biashara ya maana, tubadilishe kile kibanda iwe biashara ya maana, atasomesha wajukuu zake. Maanake mimi nimeona kwamba moyo ako nao tukimpa biashara ya maana. Kwa hiyo tuangalie, tukimpa hela ataamua yeye mwenyewe, ataenda kupanua biashara yake asaidie wajukuu, ama ataanza kwenda kuwalipia shule kwanza wajukuu wasome, alafu akaendelea na biashara yake kuiboresha kidogo kidogo. Lakini Shosh anahitaji usaidizi. Mi naona kwamba huyu kama Mwanamisi Amadi angekuwa huyu ndio mwanamke bomba ambaye anapaswa pia vile vile kuweza kuangaziwa kwa kile kitu ambacho anafanya. Mtazamaji, kama unafuatilia nambari ya simu sasa, una simu ambayo watumia? Unatumia? Uko,
Ana simu.
Okay. Uko sharp Shosh. Shosh ni sharp. Kwa nambari yake ya simu mwelekezi wangu ni ngani ya kuweza kuchangia kwa pesa angalau ziweze kumfikia show. Na mwelekezi ananiambia kwamba ni 07 12 30 20 19. Kwa hiyo 07 12 30 20 19. Na mtazamaji 0712 302019 inaleta jina gani kwa nambari ya inaleta Jane Gitige. Na Jane Gitige. Hii ndio nambari ambayo inaweza kusaidia. Na ukiangalia mimi wanaona kule Gilgil kuna viongozi sana kina mama kule Gilgil, si wako? Na mwelekezo wangu kama anaweza wapata, anaweza kujaribu kuwatafuta kwa njia ya simu tukaona tutasaidia vipi huyu Jane Wanjiru. Lakini kwa sasa hivi ni kwamba ana kibanda chake ambacho kama umeweza kufuatilia kipindi ukionyeshwa zile picha, ni kibanda ambacho kwa kweli anabangaiza tu. Umeelewa? Hiyo ndio picha za nyumbani kwake kama unavyoona hapo, ndio sehemu ambayo Jane anaishi na wajukuu zake 6 na mtoto wake wa kisichana ambaye amepooza upande wa kulia. Huyo ndio mtoto wake wa kisichana ambaye sasa hivi na yeye kutokana na msongo wa mawazo tumeelezwa hapa ni kwamba wakati mwingine anapoteza fahamu, wakati mwingine hajui kinachoendelea, wakati mwingine anajua kinachoendelea. Kwa hiyo pia ni mtihani mwingine ambao Shosh lazima apambane nao. Ana watoto 6, lakini Shosh licha kwamba hakwenda darasani, lakini anapambana kuhakikisha kwamba wajukuu zake watapata elimu kivyovyote vile. Anajituma asubuhi na usiku kuhakikisha kwamba watoto wale wanapata elimu, wanakuwa na afya njema, wanapata mavazi. Ana asol, ukiangalia huyo ndio mtoto wake ambaye sasa hivi naye pia anahitaji usaidizi. Kuna mtoto wa miezi 7, ukimwangalia Shosh amembeba, yule ndio mtoto wa miezi 7 ambaye amezaliwa tu hivi majuzi, mtoto mdogo, lakini Shosh amepata ulezi. Ukiona mama anabeba mtoto kwa mkono wa kushoto, maana wa kulia umepooza zaidi. Hii si rahisi kusema la ukweli. Tena kwa umri wake sio rahisi.
Kweli si rahisi.
Na je, baba watoto wako wapi Shosh? Baba watoto wako
Nĩ orire ũrĩa arwara. Nĩ orire.
Alikimbia?
Anauliza yeye kulingana na yeye aliniambia hakuolewa. Yeye hakuolewa.
Lakini watoto wote wale wa mzee mmoja. Yule aliyekufa na huyo wote wa mzee mmoja. Yupo huyo mzee, wamjua ama hujamuona?
Ameaga hata huyo.
Ameaga, pole sana. Na baada ya hapo kutaki tena mahusiano. Baada ya hapo kujihusisha na mahusiano tena. Ni kulea tu sasa. Unataka Wakenya wakufanyie nini?
Nataka manisaidie hii watoto yangu wasome na wapate kitu ya kukula. Kwa maana nasikia miguu nakataa kutembea. Itashindwa ni kutembea.
Watoto wasome, watoto wale. Kauli mbili muhimu ambazo zimeweza kutolewa na Jane, watoto wasome, watoto wale. Nyinyi ndio mnajua ugumu wa pale. Kwa sababu mimi naamini hata kwa sasa hivi wacha watoto, hata wewe mwenyewe piga kwa 50 kwa siku hawezi kukilisha.
Siwezi
Na umemsikia hapa Shosh anasema kwamba anapata 50. Maisha yake yakoje? Kwa sababu 150 utalea vipi ile familia ya watu 7?
Ako maisha yake iko chini sana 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 sana, ako chini sana. Anahitaji usaidizi sana. Kwanza unaona therapy ya huyo mtoto ni pesa. Kulisha hao watoto ni pesa. Kuwavisha ni pesa. Kila kitu inahitaji pesa. Na pale kwa ile kibanda yake, hata ukiangalia mtu anaweza kuja aibai na 1000 shillings hiyo kibanda.
Kwa thamani ya vitu vilivyopo
Ziko hapo. Juu ya vile ni kidogo. Sometimes alikuwa anatuambia hata sometimes anaweza kosa hata kuuza. Anaifungua hapo kwa hiyo kibanda yake saa 4, anaenda nyumbani saa 2 za usiku. Na anaenda bila hata shilingi.
Sasa ana stock anatoa wapi?
Wasamaria wema sometimes.
Wewe wauza nini?
Maana kama pata 50 kesho ukifungua wauza nini shoshi? Pole, najua wacheka lakini uchungu.
Njaragia tuboga tunini.
Tumboga tudogo tudogo tudogo.
Ĩĩ.
Na hapo hapo hizo mboga zingine pia wapeka utakuwa wapikia watoto wale hizo hizo. Sasa hapo wauza hasara tu. Nyinyi mnamsaidia vipi? Na maana nashukuru hatua ya kwanza ni kwamba mmemfikisha ili Wakenya wajue. Lakini ninaposema wasaidia ni kwa sababu wale watoto pia maisha ya wenzao yako tofauti. Wanahitaji sana counseling, muwaeleze wajue tu hii ni face, mambo yatakuwa mazuri. Bila kuwapa motisha hata kile kipaji cha mpira kitapotea.
Sasa
Kama mmetumwa na Mungu, mna kazi kubwa sana ya kufanya kwa familia ya Jane.
Tumejaribu sisi kama Gilgil Football, kwanza tumemchukua huyo mtoto wake. Huyo ako grade 6 anaitwa Samuel Getige. Tumemchukua, tumempatia full sponsorship kwa hiyo academy. Atacheza, ni mzuri sana kwa kucheza mpira. Na pia kwa masomo yake bado ako sawa. Tukachukua hatua tukaenda hadi kuna shule inaitwa Utumishi Boys hapo Gilgil. Tukaomba partnership na wao. Tukiona talent na mtoto bado ni mzuri kwa masomo, tunampeleka huko.
Nampeleka.
So yeye tumemtafutia. Akifika grade 10 Utumishi wanaweza mchukua.
Position gani anacheza?
Anacheza midfielder.
Midfielder. Age yake?
Ako ena miaka igana? Getige.
Ikũmi na kena 11.
Ako 11 years.
Naam, 11. Na umesema kwamba huyo ndio ni wangapi katika wale sita? Ni mtoto wa kwanza?
Wa pili.
Mtoto wa
Kuna wa kwanza ako grade 9. Na pia ana maumivu ya miguu, arthritis. Ni mgonjwa wa miguu na mikono pia. Lakini yeye first born, yeye anaitwa ni msichana. Alafu kuna huyo Getige sasa. Kuna mwingine ako grade 3. Kuna mwingine ako nursery na sasa kuna wawili hawajaingia shule, huyo mdogo na mwingine mdogo.
Kwa kuna mwingine ana arthritis hapo ambaye
Huyo ambaye ni first born wao.
Ambaye pia shoshi na pia ndiye anapambana naye.
Kila mtu ni shoshi anapambana naye, wote wameangalia shoshi kuanzia mama na watoto wake.
Na mkiongea na mama akoje? Maana umeniambia wakati mwingine
Mama aongei au unaona kuongea yake hauwezi muwezi elewana. Hamuelewani hata kidogo.
So anahitaji pia matibabu
sana. Hata kama watoto wake hawakumbuki hata majina.
Kwa hiyo hajielewi kwa ufupi. Hajitambui.
Hajitambui.
Na mtazamaji, mtihani mgumu sana wa maisha. Unajua maisha naye huwa yana asili yake. Mtihani mgumu sana kwa Jane Wanjiru ambaye alijaliwa watoto wawili, hakuolewa. Wa kiume alifariki, akabaki mmoja wa kike. Amejaliwa yule wa kike kuwa na watoto sita kwa maelezo. Wa kwanza pia naye ni mgonjwa na arthritis, wengine watano, watatu wapo wako shule, lakini wawili wako shule, na kwa huyu mmoja amezaliwa na miezi 7 peke yake. Nyanya ndiye ambaye akauze kibanda hapo Gilgil ili apeleke kitu nyumbani, na amesema hapa kwa siku akipata sana 100, amekueleza, akikosa 50, wakati mwingine hapati chochote, na wale walio nyumbani wanamtegemea. Lakini ndoto yake ni wajukuu zake wasome, na ndoto yake ni wajukuu zake wa katika mazingira bora, katika sehemu ya kukaa, mavazi yao, malazi yao na malaji yao ni vitu ambavyo wanahitaji zaidi. Mtazamaji, ni swala ambalo linahitaji sana ushirikiano kwa hali na mali. Kwa nambari ya simu ya Jane Gitige ni 0712 302019, 0712302019. Na pia vile vile nasema kwamba mimi naamini Gilgil wapo viongozi wanaojali watu wao, na naamini kwamba mfano mzuri wa kusaidia ni Jane. Hajaomba zake mwenyewe ati sijui akanunue nguo wala ni anaomba usaidizi wa watoto. Miaka 80 angekuwa sasa hivi amekaa anahudumiwa na watoto wake, lakini miaka 80 akashinde kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 2 usiku. Akifika nyumbani ana 50, ana 100. Wajukuu 6 wanamkodolea macho, mtoto wake anamkodolea macho. Vaa viatu vyake utajua ni ugumu gani ambao anapitia. Mengi baada ya muda usio mrefu.